Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio.
Na mtazamaji wa NYTV, nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mdau wetu mzuri wa chaneli hii pendwa ya NYTV, ukiwa na mimi Messi Malio, na hapa nikiwa nina ripoti kutoka Mivumoni Center. NYTV imepiga hodi nyumbani kwa mwanadada mwimbaji wa nyimbo za Injili Dada Rehema Simfukwe, ambaye bila shaka amekuwa baraka kwa watu wengi, nyimbo zake zimekuwa zikiwabariki wengi. Na tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022, siku ya Ijumaa, pale katika kanisa la Kinondoni Revival Church kutakuwa na ibada kubwa sana ya kukutana na Mungu uso kwa uso, face to face. Dada Rehema Simfukwe ambaye ataperform pale katika kanisa la Kinondoni Revival Church katika usiku ule wa ibada ya kusifu na kumtukuza Mungu ambayo itaambatana na maombi na maombezi. Mtazamaji, tukusii usikose kufika siku hii, kwani kutakuwa na mambo makubwa na mazuri. Sasa twende tumsikilize Dada Rehema akituambia kuhusiana na siku hii kubwa sana ambayo kwa hakika mtazamaji hutakiwi kuikosa. Karibu. Na sasa tunaingia ndani, fuatana nami. Yes, mtazamaji wa NYTV, tuko nyumbani kwa Dada Rehema Simfukwe, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye tunategemea kuwa naye katika ibada ya face to face, ibada ya kuonana Mungu uso na Mungu uso kwa uso itakayofanyika pale Kinondoni Revival Church tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa kuwa na yeye pia ni muhusika mkuu pia ambaye atahusika kuweza kuwasha moto pale katika kanisa lile la TAG, basi tusikie angalau anazungumziaje ibada hii ya face to face. Na wewe ambaye unatufuatilia kupitia channel hii mtazamaji, ukaweza kuhabarika na jambo hili la baraka sana, na bila shaka hutakosa kuweza kufika katika ibada hii ya kusifu na kuabudu, lakini pia ambayo itaambatana na maombi na maombezi. Karibu sana dada Rehema.
Asante, asante, namshukuru Mungu sana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Habari za kwako, za huduma, habari za huku Madale, huku naitwaje Mivumoni?
Nzuri, nzuri kabisa. Mivumoni. Nzuri.
Aise, tunamshukuru Mungu ametupa kibali, tumefika leo kwa NYTV, imepiga hodi nyumbani kwa dada Rehema. Walau tukasema tuje tusikie kwa Rehema. Tumeona kwenye tangazo na watu pengine wameona pia dada Rehema atakuwepo, ataperform pale. Tusikie kutoka kwa dada Rehema, unazungumziaje tukio hili la baraka sana ambalo tunategemea kufanyika pale Ijumaa siku ya tarehe 10?
TAG Kinondoni Revival Church chini ya Senior Pastor Robert Z. Swai inakuletea ibada ya mkesha mkubwa wa kusifu na kuabudu pamoja na maombi na maombezi. Ni face to face, yaani uso kwa uso, kukutana na Mungu. Ni Ijumaa hii tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2022 pale TAG Kinondoni Revival Church. Ni kuanzia saa 3 kamili usiku hadi saa 10 alfajiri. Main speaker ni Benedicto Baragomwa. Waimbaji mbalimbali watakuwepo: Rehema Simfukwe,
Ameamua.
Shindi Leonard, CA's Praise Team, Kinondoni Revival Choir, Victory Singers Choir, Zion Choir, Into the Ark Team na wengine kibao. Usipange kukosa.
Binafsi pia nimejiandaa kuhudumiwa na Mungu. Hilo ndo ninaloweza kusema, lakini pia yeyote ambaye anaisikia sauti hii kokote pale alipo, ni kwamba ninamsihi awai mapema. Awai mapema, tuje tuanze pamoja ibada mapema kabisa, na kama ibada yenyewe inavyokwenda kwa jina la face to face. Kwa hiyo tutakutana na Mungu anakuwa na mimi mwenyewe binafsi si, yani I can't wait kukutana na uso wa Mungu kiukweli. Kwa hiyo yeyote ambaye anaisikia sauti hii ninamkaribisha sana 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 siku ya Ijumaa. Nitafurahi kukuona kwa sababu Mungu atakuwepo kutuhudumia. Yes.
Kuna vitu vipi vya upekee ambavyo watu ambao wanatufuatilia, wanaokutazama wategemee kuvipata kupitia ile ibada, haswa tukiwa na dada Rehema ambaye tumekuwa tukimwona katika matukio mengi ukiwa una perform pale?
Mimi nilicho nacho ndicho nitakachokitoa.
Lakini muhusika mkuu kabisa ambaye tunaenda kumfanyia ibada ndo ana vitu vya kipekee ambavyo hiyo siku sasa ya Ijumaa tutakwenda kuvishuhudia, wala sio vya kuanza kuvielezea hapa. Lakini hiyo Ijumaa huyo muhusika wetu, mgeni rasmi wetu ambaye ni Mungu, tunaenda kumfanyia ibada, atakuwa na surprise za kutosha kwa ajili yetu.
Amen.
Yes.
Kwa hiyo wasije wakajikuta wanakosa.
Yaani wasije wakajikuta wanakosa. Yaani mapema kabisa tunaanza. Yes.
Dada Rehema, uimbaji wako umekuwa ni uimbaji wa baraka sana, na naona umekuja kwa mfumo pia wa live. Waimbaji wengi siku hizi pengine wameanza sasa kuingia kwenye mfumo wa live. Kwa nini wewe uliamua kuingia kwenye kupiga kwenye live na sio kama wengine waliokuwa wanatumia zaidi nani DVD?
Ni neema tu ya Mungu na kila mtu huwa na mapenzi yake kiukweli. Na sio kwamba watu wameanza kufanya live badala yangu. Kuna watu walikuwa wanafanya live tangu zamani. Lakini ni neema ya Mungu amenisaidia kwa sababu sio kitu rahisi. Hata wanaofanya wenyewe mkikaa mkiwauliza wanaweza wakawaambia sio kitu rahisi.
Kweli.
Kwa hiyo ukiona mtu amefanya live yoyote, lazima ujue kwamba kuna mkono wa Mungu uko hapo. Na sio tu live, hata mtu yeyote anayesimama kuimba. Sio kitu chepesi. Sio kitu chepesi kabisa, yeyote yule. Kwa hiyo ni kipi ambacho naweza kusema ni neema ya Mungu tu amenisaidia. Yes, kwa sababu walikuwa wapo wengi ambao wanafanya. Yeah, na tunaona kazi zao na tunaona wanatuhudumia. Kwa na mimi pia kwa sehemu yangu ninafanya kile ambacho Mungu amenipa kukifanya kwa ajili ya taifa langu.
Kwa kweli ubarikiwe sana, na nimekuona unahudumu maeneo mengi sasa sana sasa hivi. Unafikiri kuna vitu gani ambavyo watumishi wameviona kwako kwa Rehema ambavyo vina wasukuma kwamba lazima tumuite Rehema aweze kuja kutuhudumia?
Mimi hata sijui. Mimi sijui, kwa kuwa wananiita basi kuna kitu ambacho wao wenyewe wameona. Yes, lakini ukisema mimi niseme sasa, kiukweli nakosa maneno ya kusema. Lakini ninajua kwa sababu wameniita, basi kuna kitu hata kidogo tu ambacho kinawagusa. Yes.
Safari yako ya Injili haswa ilianzia wapi ya uimbaji? Kuna mtu ambaye anakuona sasa hivi tu anafikiri dada Rehema tu amevuma tu sasa hivi, lakini tujue safari yako ya uimbaji ilianzia wapi, na pengine utuambie labda umetoka kwenye familia ya watu waimbaji au ni wewe peke yako?
Safari yangu ya uimbaji ni ndefu, ni ndefu sana. Sisi tulikuwa Waislamu na nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu.
I see.
Yes, na Mungu akatupa neema baadaye tukaja tukamjua Yesu. Na safari yangu ya uimbaji ilianzia mwaka 2005 katika kanisa la KKKT Kigogo.
I see.
Yes, ni mahali ambako hapo nimekuwa, nikalelewa, mpaka nikaolewa.
I see.
Kwa nimekuwa nikiimba kwaya miaka yote hiyo. Nilikuwa nikiimba kwaya moja inaitwa kwaya ya Uinjilisti Kigogo. Nimeimba kwaya tangu mwaka 2005 mpaka mwaka 2020. Kwa hiyo miaka yote hiyo nimekuwa nikimtumikia Mungu pale. Lakini japo nilikuwa nikihudumu pale, Mungu alinipa maeneo mengi sana ya kujifunza mengine. Nimehudumu Kasfeta.
I see.
Hata hapo Kinondoni Revival ni sehemu yangu ya kumtafuta Mungu sana wakati niko shule. Yaani nikifikaga pale Kinondoni kiukweli huwa nasema oh God.
I see.
Nakumbuka vitu vingi kwa sababu I remember wakati niko shule nimesoma Kambangwa. Nilikuwa nikitoka na rafiki zangu, sehemu yetu ya kwanza ni pale Kinondoni. Ndio ilikuwa madhabahu yetu.
I see.
Kwa hiyo kama kuna kanisa pia ambalo lilinisaidia sana kukua kwangu ni Kinondoni Revival.
Wow. Hongera sana. Kwa hiyo bila shaka pale unaenda ni nyumbani.
Yes. Ni nyumbani. Kinondoni mimi ni nyumbani. Na ndio maana hata wakisema nini I have to go kwa sababu pale ni nyumbani.
I see.
Yeah, kwa hiyo nilikulia pale wakati niko shule nasoma, nilikuwa Kasfeta. Kwa hiyo ilinilea, ilinisaidia sana sana kwenye maisha yangu ya kiroho, lakini pia katika safari yangu ya uimbaji nilikutana na watumishi wa Mungu wakubwa ambao walinisaidia sana.
I see.
Nimekutana na kaka John Lisu, nilipata neema ya kuimba naye. Nilipata neema ya kuimba na dadangu Josephine Minza, nilipata neema ya kuimba na baba yangu Pastor Safari, nilipata neema ya kuimba na hata Paul Clement, wote hawa Wamekuwa ni chachu kubwa sana kunisaidia.
I see.
Gwamaka Mwakalinga, wote wote kabisa.
Mpaka Gwamaka. Na kipindi hicho unaimba nao ulikuwa bado hujaanza Aha, kwaya tu.
Nipo kwenye kwaya. Yes, kwaya tu. Kwaya tu. Lakini nilikuwa nina juhudi zangu zile binafsi, ndio mtu ushajua kwamba una kitu, kuna wakati unasema okay, let me do this, nifanye hiki, lakini ile kuanza kusimama kama mimi, hapana, nilikuwa bado sijaanza. Kwa hiyo hao watu wote ambao nimekutajia, kina Dr. Ipiana, wote wote wote. Yaani siwezi hata wengine naweza nikaa nimesahau, lakini kuna watu wengi sana ambao wameweka mchango mkubwa sana kwenye huduma yangu.
I see.
Yes. Na wakati wote huo nilikuwa nikienda nafanya nao huduma, lakini bado narudi kanisani naimba kwaya. Yes. Kwa hiyo baadaye neema ya Mungu ikanishukia mwaka 2020. Mwaka 2020 ndio ulikuwa ni mwaka ambao mimi nilianza kutoa nyimbo. Nilianza kutoa nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Nisaidie Bwana. Na baadaye Mungu akatupa sasa neema ya kuweka wakfu huduma yetu ya Halisi Ministry.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu 2020 tukaweka wakfu mwezi wa 5. Tukaweka wakfu huduma yetu, na ndipo Mungu alitupa neema ya ku record some of songs, Chanzo ikiwa one of the song.
Na kwa kweli na umefanya vizuri kabisa.
Yeah. Kwa hiyo Chanzo ndo ilizaliwa pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, safari yangu ndio imekuwa hivyo.
Nice.
Baada ya Chanzo tumeenda, Mungu akatupa neema ya kufanya live recording. Baada ya live recording basi Mungu ametupa tena tunaendelea na huduma. Yes. Kwa hiyo kasafari kangu sio karibu sana, ila ndo hiyo kwa ufupi ambao naweza nikasema.
Hongereni sana.
Yeah.
Kwa hiyo ule wimbo wa Chanzo uliupataje? Ni wimbo ambao kwa kweli una impact kubwa, mtu yote ambaye anausikiliza. Yaani kwa kweli ukiuimba mahali popote unausikia ule uwepo. Uliupataje, kwa njia ya ndoto au labda ulipata mafunuo au katika kusoma neno? Unajua kila mtu ana namna yake anavyopata wimbo. Kuna namna, kila mtu ana namna yake Mungu anavyompa vitu. Wewe kibinafsi uliupataje na ni namna gani uliupata tu ule wimbo yani? Yaani kuna wakati mwingine una vitu ambavyo umepitia au labda ni Mungu amekupitisha kwenye jambo fulani mpaka akakupa ujumbe fulani.
Watu wengi wamekuwa wakiniuliza hilo swali na jibu ninalowapa ni hili kwamba chanzo ina chanzo chake. Siku Mungu akinipa neema ya kusema iko chanzo, nitasema, watu wote mtajua. Lakini kwa sasa tuendelee tu kuhudumiwa na Bwana.
Ai, kwa kweli hicho chanzo bado hakijajulikana.
Ehe, kinakuja.
Kiko kinaendelea kupikwa bado.
Kinaendelea, hakijaiva bado, kinaipikwa.
Hakijaiva.
Bado kinaendelea kupikwa. Na watu wengi of course wamekuwa wakiniuliza hilo swali. Na jibu ninalowapa ndo hili hili kwamba bado sijapata neema ya kulisema.
I see. Kuna wakati.
Kwa hiyo kama mnahudumiwa, nyie endeleeni tu kuhudumiwa.
Amen.
Lakini there will be a time ambako nitasema kwa nini Mungu alitupa chanzo.
I see.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Hakuna huduma ambayo haina changamoto. Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo toka umeanza kwenye huduma, na pia uko na familia, una mume, una mtoto? Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo kwenye huduma haswa?
Changamoto zipo zinazosemeka na zingine hazisemeki. Unajua sio kila changamoto unaweza ukaisema. Lakini sana sana ni namna ya muda. Unajua una familia, mume anakuhitaji, watoto wanakuhitaji, huduma kanisa nalo linakuhitaji. Kwa hiyo uchumi wa nchi nao unakuhitaji, utakuwa ufanye kazi. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta mtu una changamoto kiukweli inakuwa ni muda. Muda namna ya kuvigawa hivyo vitu vyote ndani ya masaa 24. Yes, lakini all in all Mungu anatupa kwenda, lakini pia changamoto nyingine ni fedha, changamoto ya kifedha. Unajua tunatamani kufanya vitu vikubwa, lakini unakuta wakati mwingine fedha haijitoshelezi. Unakuta kuna wakati tunatamani kufanya huduma kwa uzuri kabisa na kwenda maeneo mbalimbali kupeleka injili ya Kristo, lakini wakati mwingine tunashindwa ni kwa sababu ya kutosheleza kwa fedha. Lakini tunamwamini Mungu kwamba kwa siku chache zijazo Mungu atatupa neema na tutafika huko mbali kabisa kwenda kuitangaza injili. Yes.
Dada Rehema, tunatamani kusikia na pengine na mtazamaji ambaye anakutazama. Wewe ni mke, umeolewa. Mume wako na yeye pia ni mwimbaji, lakini pia utuambie na yeye pia ana mchango gani katika kuhakikisha huduma yako inasonga mbele.
Mimi nimeolewa kweli na nina watoto wawili. Na mume wangu yeye sio mwimbaji wa kuimba in public, lakini ni mwimbaji anaimba, lakini sio wa kuimba public.
Okay.
Na kazi kubwa ambayo inaifanya kwenye huduma hii ambayo Mungu ametupa, yeye ni behind the scene. Unajua watu wa behind the scene wanahakikisha mambo yanaenda.
Yeah.
Yes, hiyo ndo kitu ambacho huwa anakifanya. Na tunamtukuza Mungu kwa ajili yake na timu nzima ambayo Mungu amenipa. Hayuko tu peke yake.
Yeah, okay.
Nina timu pia ya watu wengine ambao Mungu amenipa wanaosimama na mimi kuhakikisha kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu kinachipua.
Alikuona kwenye uimbaji au alikuona wapi? Maana pengine aliiona hii sauti mahali fulani akasema, hapa.
Mume wangu nimekutana naye kanisani. Kanisani kwetu Kigogo. Na at first nilianza kufahamiana na kaka yake kabla yake.
Okay.
Yes, kwa hiyo yeye nimekuja kumfahamu baadaye. Yeah, tulikuja kufahamiana baadaye. Lakini mtu ambaye nilikuwa nimemfahamu mapema alikuwa ni kaka yake, tulikuwa tunaimba naye kwaya. Lakini baadaye tukaja tukafahamiana tena na yeye, na kuanzia hapo basi Mungu akatupa neema ya kuanzisha familia mwaka 2017.
Safari ikaanza.
Yes.
Na neno gani la kumwambia la upendo kwa mume wako ambaye amehakikisha hii kazi inasonga mbele?
Kitu ambacho naweza nikamwambia mume wangu kiukweli, ninampenda na ninathamini kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Basi ule moyo wa kunisaidia, moyo wa kutokukata tamaa kwa ajili yangu, I appreciate that. Kiukweli hata yeye mwenyewe pia huwa anamwambia Mungu alijua sana kunipa wewe, yaani alipatia. Kwa hiyo ninampenda na tuzeeke pamoja.
Ubarikiwe sana dada Rehema.
Amina. That's all.
Dada Rehema, ni nini malengo yako hasa kwenye upande wa uimbaji? Safari yako nzima ya uimbaji.
Oh, nina malengo makubwa. Nina malengo makubwa. Ninatamani, matarajio yangu of course, na kitu ambacho ninakitamani kwa taifa langu la Tanzania ni kuona watu wanamwabudu Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida.
Amen.
Sio kuona watu, ni kuona Tanzania tunamwabudu Mungu.
Amen.
Ni kuona Tanzania moyo wa ibada unaamka. Sio yani tumekuwa tukiona wenzetu huko nje, watu wakikutana hapo unakuta ni concert, yani watu ni wengi, they worship hivyo.
Ndio.
So why not Tanzania? Kwa nini isiwe Tanzania? Kwa hiyo kuna namna ambavyo ninaiangalia Tanzania yangu na ninatamani kuna mahali tufike. Mungu atusaidie. Ninaamini hapa tulipo sio pabaya. Kwa hiyo ninaamini kabisa kuna mahali Mungu anatupeleka kama Watanzania na tutafurahia matunda ya ibada ambayo tunamfanyia Mungu. Yes.
Okay. Neno la mwisho kabisa pengine kwa ni nani role model wako kwenye uimbaji? Ulisema kuna watu wengi ambao uliwapitia nyuma yao, lakini kwa sasa hivi unafikiri mpaka hapo umefika, kuna watu kadhaa ambao umewataja, lakini kuna nani ambaye sasa hivi ukimtazama unajua amekuwa sababu kubwa ya wewe kufika hapa ulipo?
Hey, ni wengi.
Ni wengi.
Ni wengi sana. Naomba nisitaje, ila ni wengi na wanajijua.
Na sasa ni nani role model wako sasa kwenye uimbaji? Au wewe naye yuko pende, yuko bracket?
Naomba nimweke pending, ila hakuna mtu ambaye anakosa role model. Yeah.
Unaye najua.
Unajua nina watu wengi ambao nina appreciate vitu vyao. Na unajua kwenye issue ya interview unaweza ukajikuta inakuja sura fulani ghafla, halafu unasahau mwingine. Unajikuta baadaye, oh Mungu wangu, kwa nini nimemsahau? Ukawa ugomvi tena, umenisahau. So mimi nina appreciate watumishi wote wa Tanzania na wanajijua kabisa. Yaani sina haja ya kuwataja. Wanajijua ambao nina appreciate na huwa ninawaambia kabisa, I say nina appreciate kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Amen.
Yes, kwa hiyo sitaki sana kusema role model wangu ni mtu fulani, hapana, wanajijua.
Amen.
Yes.
Uzungumze neno lolote kwa mtazamaji ambaye anakutazama, lakini pia kwa wale waimbaji ambao ni underground ambao wakimtazama dada Rehema wanatamani kufika hapa walipo. Pengine unafikiri ni vitu gani vya msingi wanatakiwa wavizingatie ili kuhakikisha wanafika level zile ambazo wanatamani kufikia kama wewe?
Kutulia.
Kutulia.
Kutulia kwenye mchakato. Ya, unajua kuna wakati kwa mfano Mimi nimekuwa kwenye kwaya nimekwambia. Na kuna wakati nikaa naona kabisa watu wanakuambia mbona una kitu? Mbona umekaa tu? Yaani mbona hufanyi kitu? Lakini unakuta ndani panakuambia tulia, Rehema tulia. Subiri, kuna wakati tulia. Usifanye kitu kwa pressure, tulia. Lakini ukiangalia fursa huko nje ni kubwa. Rehema basi toa nyimbo, fanya hiki, fanya hiki. Lakini wewe ukija ukikaa mwenyewe na mtu wako wa ndani, unasikia no, tulia. Kwa hiyo huo wakati unakuwa ni mgumu sana. Ni mgumu sana, sikwambie mtu. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawaambia wadogo zangu, dada zangu, kaka zangu, unasikia una kitu ndani yako, kaa vizuri tu muulize Mungu nifanyaje. Sio lazima ukafanya live. Sio lazima ukafanya ukarekodi. Yaani kuna namna Mungu atakusemesha na atakufundisha njia yake nini ufanye ili uweze kupita. Yes, kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba hicho ni kutulia tu vizuri na Mungu na kusikiza maelekezo nini anakuambia. Yes.
Wakati tunamalizia kabisa, wakati mtazamaji ambaye anakutazama akiwa anasubiri kabisa kwa hamu ile siku ya tarehe 10 face to face, walau tupatie kapera ili asikie kile ambacho ule uhondo ambao anatakiwa asiukose. Tupe akapera ya wimbo wote kama ni Chanzo au ni huo mwingine utakaoupenda wewe.
Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say ameamua.
Usiwamalizie uhondo, waje wa utazame. Mtazamaji, bila shaka utakuwa umebarikiwa sana na dada Rehema ambaye kiukweli huduma yake ni ya baraka sana, imefanyika baraka, na bila shaka utakuwa umebarikiwa na kile ambacho umekwenda kukisikia kutoka kwake. Na uhondo huu basi, mtazamaji, NYTV tunakuambia usije ukaukosa, na sisi tunakuhakikishia tutakuwepo pale kukuletea tukio hili, wewe ambaye hautaweza kufika mahali pale, lakini wewe ambaye uko hapa mkoa wa Dar es Salaam, basi fika ushuhudie tukio hili live la face to face, uje ukutane na Mungu uso kwa uso pale Kinondoni Revival Church. Mimi ni Mercy Malio, mtazamaji, barikiwa sana kwa vipindi vingine vitakavyokuwa vikiendelea hapa NYTV.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.